Karibu sana hapa Voice Kitaa TV ili tuweze kupeana madini ya taarifa na ripoti mbalimbali za kimichezo. Madini ambayo yako mengi zaidi na utaendelea kuweza kufikiwa nayo kupitia hapa, na nazo taarifa kutokea pande za Rwanda ambako Yanga wanatajwa kwenye tetesi za kuhamishia nguvu kwa nyota mwingine ambaye huyu ndiye mfungaji bora wa msimu huu wa ligi kuu ya nchini Rwanda, mshambuliaji kutokea Nigeria ambaye alikuwa anachezea ligi kuu ya nchini Rwanda. Sasa Yanga anatajwa kujihusisha na kumnasa nyota huyo, ama tetesi za Yanga kuweza kuinasa saini ya nyota huyo baada ya kuonekana pande la Michael Sarpong kama Simba wamelivalia njuga hivi na wana mpango wa kuweza kuinasa saini ya Michael Sarpong ambaye awali Yanga ndio ambao walikuwa wanatajwa ama ndio ambao walitajwa walikuwa wa mwanzo kabisa kuweza kumfuatilia nyota huyo, lakini Simba wakaonekana kuingilia katikati na wao wakaanza kuhusishwa ama wakawa wanatajwa kuweza kuinasa saini ya nyota huyo. Sasa ameibukia kwa nyota mwingine ama mshambuliaji mwingine ambaye anatajwa kwenye tetesi za usajili. Nitakufahamisha hapa, karibu sana, jiunge kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na madini yote na taarifa na ripoti mbalimbali za kimichezo kwa hapa nyumbani nchini Tanzania kupitia Voice Kitaa TV. Wenye Twitter na Instagram wanaweza kuweza kunifuata, mimi natumia jina moja tu la Realboy Eva, huko andika REALBOY EVA, Eva ya Kiswahili ndo mpango mzima, utanipata hapo, alafu tutapiga story nyingine kibao na kupeana madini ama kuendelea kuwa marafiki kupitia kwenye mitandao hiyo ya kijamii ambayo inaweza kuweza kutuunganisha. Sasa dirisha la usajili linafunguliwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 8, yani mwezi ujao. Kuanzia hivi sasa zimebakia siku chache kuweza kuelekea huko, ama niseme kwamba zimebakia siku za kuhesabu ili tuweze kumaliza kwanza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na baada ya hapo sasa twende kwenye dirisha la usajili na tuweze kuona mambo yatakwenda namna gani, wakati joto la usajili sasa likiendelea kupanda na vilabu vya hapa nyumbani, kwa maana vilabu vikubwa na vikongwe, Simba pamoja na Yanga vikiendelea pia kupambana na kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda, lakini pia taarifa mbalimbali na tetesi ambazo zimeendelea kuweza kuzungumziwa juu ya wachezaji wengi ambao wanatajwa kuweza kujiunga na vilabu hivyo vyenye maskani yake mitaa ya Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Sasa mshambuliaji kutokea Rwanda ambaye anawindwa ama ametajwa kuwepo kwenye rada za Yanga ndiye mfungaji bora wa ligi kuu ya nchini Rwanda ambaye amefunga mabao 15 katika mechi 23 za ligi hiyo ambazo alicheza ama michezo ambayo mshambuliaji huyo ameweza kuweza cheza michezo 23. Ni raia kutokea nchini Nigeria Samson Bakua ambaye anatajwa yuko njiani kuweza kujiunga na Yanga ama kikosi cha mabingwa wa kihistoria kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Bakua anatajwa kuweza kuungana na nyota wengine ambao wanatajwa kuweza kusajiliwa kwenye kikosi cha Yanga akiwemo Michael Sarpong ambaye anaonekana kwamba Yanga wameamua sasa kuweza kuachia Simba ambao walionekana pia kuweza kuingilia dili hilo la kuweza kuinasa saini ya nyota huyo raia kutokea nchini Ghana ambaye anatajwa kuweza kumalizana na mabingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na wazungumzia Simba Sports Club ambao walikuja juu hapo katikati baada ya Yanga ambao walianza kuweza kufuatilia kuweza kuinasa saini ya nyota huyo kutokea pale Rwanda. Kwa hiyo Yanga sasa wameona jicho lingine ama macho yao wametazama na kuweza kuona mshambuliaji mwingine ambaye ni raia kutokea nchini Nigeria. Hapa na mzungumzia Samson Bakua ambaye anatajwa kwenye tetesi za kuweza kujiunga na Yanga kwenye dirisha kubwa la usajili. Na kama ambavyo nimekuambia, dirisha la usajili linafunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 8, kwa maana ya mwezi ujao ndio rasmi dirisha la usajili litafunguliwa. Lakini wakati tukielekea huko na joto likiendelea kuweza kupanda, Yanga inatajwa kwamba kuanzia tarehe 10 ya mwezi huu wataanza kutaja ama wanatarajiwa kuyaona majembe yao mapya yakitua kutokea Rwanda, DR Congo na sehemu nyingine tofauti tofauti kwa ajili ya kuweza kumaliza mpango mzima wa makubaliano ya kuweza kujiunga na timu hiyo. Hatua hiyo ambayo inatajwa kwamba inakuja baada ya nchi hizo kuwa mbioni kufungua mipaka yao baada ya kuifunga kwa muda mrefu kwa kipindi hiki ambacho janga la corona lilikuwa ni hatari zaidi kote ulimwenguni, na baada ya mipaka ya nchi nyingi kufungwa katika kuweza kujilinda na corona, Yanga pia ilishindwa kuweza kumalizana na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wakitajwa kwamba wahitaji ama wanahitaji huduma za wachezaji hawa, akiwemo Tuisila Kisinda ambaye anaichezea AS Vita ya nchini Congo, lakini pia beki wa kushoto kutokea Rayon Sports ya nchini Rwanda Eric Rutanga. Lakini pia hii inatoa mwanya kwa sababu baadhi ya ligi tayari zimeshakwisha kuweza kumalizika, ikiwemo ligi kuu ya nchini Rwanda ambayo tayari imeshakwisha kuweza kumalizika na bingwa alishakwisha kuweza kutangazwa, hivyo Yanga wanaweza kuendelea kuweza kufanya mapambano kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kunasa saini za nyota mbalimbali kutokea pale nchini Rwanda. Na taarifa mpya ni kwamba mipaka ya Rwanda ambayo inatarajiwa kuweza kufunguliwa tarehe 10, huku ile ya Kongo pia na yenyewe inatajwa kwamba huenda na yenyewe ikafunguliwa tarehe hizo hizo kuanzia 10 mpaka tarehe 15, hivyo kutoa na itakuwa ni muda mwafaka kwao kuweza kuona kama wataweza kuweza kujiunga, kuweza kusafiri ama kuja hapa nyumbani nchini Tanzania. Mmoja ya mchezaji ambaye alizungumza na gazeti la michezo la Sport Extra, Tuisila Kisinda, ambaye aliweka wazi na kusema kwamba kila kitu kuhusu usajili wangu wa kujiunga na Yanga ulikuwa unaenda vizuri, lakini shida ilikuwa ni kutofunguliwa kwa mipaka ya hapa nchini kwetu, ila baada ya kufunguliwa mipaka nitakuja Tanzania au viongozi wa Yanga watakuja huku Kongo kukamilisha suala hilo. Lakini kwa upande wa Ricky Rutanga ambaye hivi karibuni pia alitumiwa mkataba kwa mujibu wa taarifa ambazo zimekuwepo kwa njia ya email, amesema kwamba nilikuwa katika wakati mgumu kuona dili langu la kutua Yanga linachelewa baada ya mipaka kufungwa. Nimefurahi kusikia kwamba Julai 10 mipaka itafunguliwa, hivyo ndoto yangu ya kuichezea Yanga inaenda kuweza kutimia kwa upande wa Eric Rutanga. Kwa hiyo mambo huenda yakaanza kwenda vizuri, na kama ambavyo nafahamu janga lilikuwa ni la kidunia, kwa hiyo pia ilikuwa ni muhimu sana kuweza kuzingatia zile kanuni na taratibu za nchi husika, kwa sababu kila nchi ilikuwa pia na taratibu zake ama zile kanuni ambazo wao walikuwa wameweza kuweza kujiwekea. Lakini kwa upande wa soka kidogo ilikuwa inakwamisha mambo, baadhi ya mambo kama hivyo, baadhi ya wachezaji pengine wangeshakwisha kuweza kumalizana, ambacho kingekuwa kinabakia kwa hivi sasa ni wao tu kuweza kuja kutambulishwa baada ya dirisha kubwa la usajili kuweza kufunguliwa. Lakini sasa mambo yalivyokuja kuweza kuharibika hapo katikati, ndio maana sasa hivi tunaona kwamba sasa timu ama viongozi wa club Wanafanya mipango ya kuweza kukamilisha yale masalia ama kwa kile ambacho kilikuwa kimesalia ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo mambo yatakwenda kwa msimu ujao wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ambayo inaelekea kuweza kumalizika na tarehe 26 ya mwezi huu wa 7 ndo ligi inatarajia kwamba itamalizika ama ndiyo ligi itafikia tamati, na baada ya hapo tutaanza kuweza kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kumbuka dirisha la usajili litafunguliwa tarehe 1, usisahau mwezi ujao, na ndio siku ama tarehe rasmi ambayo sasa timu zitaruhusiwa kuweza kufanya chochote kwenye swala zima la usajili na taarifa zote ama kuhusiana na tetesi zote. Sasa hapo ndipo tutafahamu mbivu na mbichi, nani atatua na nani ambaye ataachwa kwenye kikosi fulani. Kaa kwa kusubiria ama kaa kwa mkao wa kula. Kwa hivi sasa ni tetesi ambazo zimeendelea kuweza kuzungumzwa, lakini tetesi ya Samson Bakua kutua Yanga, na yeye sasa hivi ndiye ambaye anatajwa baada ya Yanga kuona kwamba wanahitaji kuweza kuhamishia nguvu sehemu nyingine, ile ya Michael Sarpong inaonekana kuwa ngumu na Simba wanaonekana kuweza kuwazidi nguvu Yanga. Wacha tuone, jiunge kwa kusubscribe, lakini ache maoni yako na nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kupitia hapa Voice Kitaa TV.
Wape salamu.